Alafu Tausi, umeshindwa hata kuzifutafuta hizo damu kweli? Sawa, shika hii sabuni. Alafu hiyo dawa nenda kajisafishe nayo, inamaliza kila kitu.
Darkness fade. Ah, yeah. Darkness fade.
Shoga yangu, kwani jana ulikuwa wapi? He, ulikosa uondo dada, unaambiwa huku kibao kata, huku kijamvi mama, huku kibaikoko. Ulikuwa wapi udugu? Yaani he, ulikosa uondo hatari nakwambia.
Sasa hizi
Salama.
salama.
Wewe ulisema mke wa Mambondo umjui, ndio yule pale sasa.
Wewe ungeniambia mapema nimwangalie vizuri. Mbona unaonekana bado kijana sana?
Kwani uliambiwa mzee?
Hamna tatizo, nasikia na hizo sifa zake, anatoa wasichana watu mimba. Kila msichana atakayetoa mimba kwake lazima afe.
Wewe muone hivyo hivyo, ni mchawi hatari yule dada.
Mume wake hajui kama ni mchawi.
Sio swala la uchawi tu, hata la kutoa mimba, yani hilo swala halijui kabisa. Ni msiri hatari yule dada.
Ila Mungu amfichi mnafiki. Za mwizi ni 40.
Haya bwana, mtu achane naye, atajua mwenyewe na maisha yake.
Darkness fade. Ah, yeah. Darkness fade. Ni mama wa makamo ukimtizama, lakini ana mambo ya ajabu. Mtaani wanamwogopa, wanamkwepa kwa mambo wanayoyafanya, wanamwogopa. Kila siku amejaa matukio ni bara, kutoa mimba za watu haoni kazi.
Yaani wewe uendi na muda kabisa. Sijui umekuaje siku hizi.
Ah, mama, unakufa askari wangu. Mitikasi, si unajua?
Una mitikasi gani wewe? Hem, sikia, shika mzigo. Fanya kama tulivyoongea jana. Halafu uje nyumbani. Sasa wewe fanya tofauti.
Umesikia ule mzigo? Umesikia? Sasa kama tulivyozungumza, naamini kwamba ule mzigo unatakiwa ufatwe na upakiwe kwa wakati na sio kitu kingine. Alafu waambie wakina Mudi, waambie wakina Ali waache mzaha. Mzaha kwenye kazi, tena hizi kazi za masofa ni mbaya sana.
Sawa bosi, haina shida.
Sijajua wewe utatimiza lini ahadi ya kuleta ule mzigo pale.
Mzigo wako inawezekana unipe kesho au leo jioni.
Jitahidi. Alafu kingine sasa, ninachokuomba ndugu yangu, ninachokuomba tena, hakikisha tena pia wateja wasiwe na minong'ono minong'ono midogo midogo. Wateja wakiwa na minong'ono minong'ono hii tunawafukuza na hawaji tena pale.
Sawa, haina shida.
Kingine pale wasio watu wanakula pale, watu wakiwa wanakula pale manzi anajaa. Tunaonekana kama si kama tunauza samaki, kumbe tunauza masofa bwana. Umakini tu baba.
Sawa.
Thank you. Okay, bye. Okay.
Lakini umefanikiwa.
Hiyo mimi ni kazi yangu, kwa hiyo lazima nifanikiwe. Halafu yupo humo chooni anaoga.
Sawa, lakini kuna mahali nahitaji kwenda, sijui nitawahi.
Hapana, ingekuwa vizuri ukaenda kumsaidia kuoga, maana muda si mirefu mume wangu anakaribia kurudi, na unajua kitukuta hapa.
Sawa. Mama,
Kuna nini? Tausi,
Wewe vipi hapo? Mbona kama hivyo unajiparachua nini kwenye 18 zangu unajikanyagisha vipi?
Wewe usitaki kujua mimi ni nani, huo mzigo unaupeleka wapi?
Wewe mzigo wa nini kama hutaki kujua mimi ni mimi sijui wewe nani?
Hiyo haikuhusu, nataka kujua huo mzigo unaupeleka wapi.
Huo mzigo unakuhusu nini wewe? Alafu wewe ni nani kwa mara ya kwanza kuja kuniingilia kwenye 18 zangu na masuala ya kichoko kama haya?
Huo mzigo nataka kujua unaupeleka wapi.
Usitaki kujua huo mzigo unapeleka wapi, nipishe nipite.
Nataka kujua huo mzigo unakoupeleka ni wapi.
Choko. Sitaki rudie mapigo.
Sasa ole wako nisikie umemwambia mtu yoyote kama mzigo ninao mimi, nitajua la kukufanya. Ndio nishamaliza.
Wewe ujue kesi ujue mwanangu wewe. Sema sio swala mwanangu, wewe mzigo wenyewe shauria hela bado sijachukua kwa babake hapo.
Kila siku wamejaa matukio ni bara, kutoa mimba za watu haoni kazi yeah.
Halo. Eh. Ah. Unahitaji sofa set? Zipo, kuna za 300,000, za 400,000, za 500,000. Yes. Sawa. Za muundo gani sasa? Okay, sawa. Sasa naomba ni unitumie namba za dereva. Aidha ni mimi nitafute dereva wangu au wewe utakuwa na dereva wako sawa. Kiusalama zaidi mimi nina dereva wangu pia. Naomba basi nizungumze naye alafu nitakurudia. Sawa, haina taabu. Kwa hiyo tumekubaliana kwenye sofa za aina gani bosi wangu? Sawa. Za 900,000 umepata. Rangi gani? Mimi nina pinki. Okay, sawa basi haina shida. Basi sawa sawa. Nitakutumia pia alafu nitaongea, kuna dereva wangu nitaongea naye hapa. Nitakutumia namba zake. Kila kitu kitakaa sawa. Sawa. Litafute hapa Chaenga. Chenga, Chaenga, Chaenga. Halo. Sawa. Hapana, nini nyingine sasa kulikuwa kuna mteja alikuwa anataka umpelekee, yes, yeah, mtaa wa Arusha.
Umpelekee zile sofa seti za pinki zile, umpelekee pale, atakumalizia kiasi kingine cha fedha. Sawa, nusu atanitumia. Yes. Mimi nitakutumia hela yako ya mafuta. Sawa, haina tabu. Fanya hivyo basi, nakutegemea. Ah, sawa. Mungu mkubwa bwana. Unatoa hela nyingi hela.
Vani, subiri niingie ndani nichukue dawa mara moja. Nahisi atakuwa sawa.
Mama, hii dawa inasaidia nini?
Hii dawa italeta majibu kama amezimia au amekufa, na naiamini sana. Takuwa sawa tu.
Oh. Sasa tutafahamu vipi kama amekufa ama amezimia kupitia hiyo dawa?
Kama amezimia atapiga chafya na atanyanyuka, ila kama atakuwa amekufa hatanyanyuka tena.
Sawa. Naomba sana Mungu wangu kiukweli. Naomba Tausi wangu aamke. Huu ndo faraja yangu. Lakini pia lolote bali kimkuta kuhusu wazazi wake sijui itakuwaje. Tutaweka wapi hizi sura zetu?
Vani, Tausi amekufa.
Amekufa. Mama. Tausi wangu. Tausi. Mama, sasa Tausi anakufaje mimi ananiacha sasa? Mimi nabaki na nani mama? Mimi nabaki na nani mimi? Mama, na mipango naye huyu. Msaidie mama, please msaidie na kuomba. Mama. Mama.
Wapi wewe? Mpuuzi mkubwa, anataka kujitoboa macho kwa ajili yake.
Darkness fade.
Hivi we mjinga, ule mzigo uliupeleka wapi?
Toa cool basi. Kwani siku zote mzigo wanapelekaga wapi?
We mshenzi nini? Ule mzigo nilikupa ili ukaufukie. Wewe umeupeleka kwa binti Musa. Haya, wakati mzigo wa kufukia unaupelekaje kule?
Roho, sikia, acha kuwaza. Roho ya kwangu mwili wa udongo. Na siku zote nikitaka cha kwangu huwezi kuninyima. Sema dakika za mwisho ile mchumba mwenyewe nilomgea anaweza kumvaa vile vile nikamwanzishia Kosovo kama vipi nimwanzishie.
Mbona sikuelewi? Mara umempa binti Musa, mara umempa mdada. Mdada gani wewe?
Oh, si yule mtoto yule wamuita nani, si Sabrina, si Sabrina.
Sabrina?
Mbona kama kwaka vipi?
Sabrina sina biashara naye yoyote ile. Sasa mguu wako mguu wangu twende ulipopeleka huo mzigo.
Kwenzetu.
Kaka Lavani. Kaka Lavani. Shikamoo kaka.
Marahaba, vipi?
Kaka, shikamoo.
Marahaba, karibuni.
Mbona kama kaka huko sawa? Kuna shida gani? Hatujakuzoea hivyo.
Hapana, mimi niko sawa. Sema si unajua uchovu.
Kaka Lavani, kweli upo sawa wewe?
Ndugu yangu Cute, mimi niko sawa. Ondoa hofu kabisa juu ya hilo.
Kweli? Afu mbona sasa hivi hivi haonekani?
Ni kweli. Wifi yenu ana siku ya tatu sasa yuko nyumbani kwao. Anaumwa na mnafahamu kama mimi nyumbani kwao sifahamiki wala sijulikani. Kwa hiyo inalia sana ugumu mimi kufahamu maendeleo yake, kwa sababu pia simu sasa hivi hana. Kwa kuna muda najiuliza sijui atanifanya nini. Lakini pia naombeni mnisamehe kwa hilo, kwa sababu nilishindwa kuwapa taarifa mapema kama ndugu zangu. Lakini taarifa ndio hiyo.
Ah, sawa, sisi tulikuwa tunapita tunakusalimia, tukipata muda tutaenda kumuona.
Sawa, nashukuru sana ndugu zangu kuja kunisalimia, pia karibuni. Lakini pia mtapoenda huko msisahau kunipa taarifa maendeleo yake.
Aya, sawa, sisi tunaondoka. Basi poa, bye.
Poa, karibuni.
Aya, dada tu. Mzigo uliochukua uko wapi? Sina kuuliza. Mzigo uliochukua umeupeleka wapi?
Hayo hayanihusu, kamfuata aliyenituma.
Una bahati. Na mimi nakwambia sitokubali mpaka huo mzigo wangu upatikane. Nadhani unijui vizuri, nitakukomesha.
Wow. Mwandani.
We vipi we, mbona unagonga hodi? Sio kistaarabu, unagonga hodi kwa yani kama umekuja kufanya vurugu kama wale M23. Who are you by the way? Wewe ni nani kwanza? Sio mstaarabu, una utu. Au unajua milango tumetengeneza kwa kiasi gani? Wewe unajua hii milango tumetengeneza kwa gharama gani? Wewe chunga sana wewe. Hii sio milango ya 23 ujue. Hii ni milango ya 255. Jeshi la taifa la kujenga taifa na jeshi la Umoja wa Afrika Mashariki. You have to be very makini within it.
Acha uchoko. Nimekuja kugonga na mtaka mke wako.
What? Unamtaka mke wangu?
Acha noma. Namtaka wewe mwanamke wako.
Wewe unamtaka mke wangu kwa kazi gani? Una misheni gani mke wangu? Wakati wewe mwanaume, mke wangu mwanamke. Who are you by the way?
Wewe unahisi mkeo anaweza akawa na shida gani kwangu?
Wewe mwanaume, mimi mwanaume. Unakuwaje na
Unaomeaje kama wewe unachukuliaje kama hivyo? Unaomeaje wewe ndezi nini bamdogo?
nisikize basi. Bro, nisikize vizuri. Nisikize basi una.
Wanachukulia mimi punda sio?
Mimi sikuchukulii punda wala milia.
Wana mimi mwepesi sio?
Sikiliza bana. Bro. I'm gentleman, you are gentleman. Tusikiane aibu nyumba za kupanga hizi. Alafu mimi nishajitamba kwamba mimi bouncer, mimi barokotolu. Mimi bingwa yani. Mimi uniambie kitu kuna baba boxing. Kwa unavyonikaba hivi nitaonekana mimi za mwamwa.
Na dada hao.
Kaka, mbona kama kuna jambo aliko sawa?
Mbona yote yapo sawa tu?
Ni kwamba sisi tumetoka huko kwa kina Tausi, tumemkuta baba yake na mama yake, na wanachojua kwamba Tausi hawafahamu kama Tausi anaumwa. Wanachojua ni kwamba Tausi haonekani, ana siku ya tatu leo nyumbani. Baba yake kasema anaenda kutoa taarifa kituo cha polisi.
Kama kweli yuko ndani bora umtoe, maana tumetoka huko wamesema wanaenda polisi. Wakishatoka polisi wanapita nyumba mpaka nyumba. Kwa hiyo kama yuko humo ndani bora umtoe, yasije yakawa makubwa. Sio, unanielewa kaka yangu?
Aku hayupo huku, aku hayupo.
Aya, sawa, sisi tunaondoka.
Da cute.
You are not gentleman.
Yes.
You are kishankupe.
Yes.
Kishankupe kwa sababu unaingilia kwenye mada ambazo hazikuhusu wewe. Leo mchumba wako humu ndani sio kishi. Wewe ushoga yako unaishi naye. Mimi nina maproject naye mazito.
Sawa.
Alafu unakuja unaleta ubongo wangu na kwa slow motion. Oa wewe, usinichanganye ujue mazingira yako, ujue unaletea ya ovyo, ujue mwanamke wako, ujue tushamalizana mambo kibao hapo langu anayo ujue.
Blaza Jeusi. Blaza Jeusi, nisikize vizuri.
Unakufa.
Mimi mwenzio mimi udogo ni kwangu na utindo wa ubongo mpaka hapa nilivyokuwa na utindo wa ubongo. Unaponipiga kwa makini na ubongo wangu utaganda.
Oa mkeo yuko wapi?
Hayupo. Ameenda kwenye mambo ya vikoba.
Mambo ya vikoba afu namdai wewe choko nini fazo unaletaje hesabu za hivi bwana? Yaani hivyo vikoba vinasaidia nini afu dakika mwisho tumesha arrange kwamba muda huu hapa mimi je nichukue mazingira yangu je nichukue.
Sasa mimi nanihusu ni mambo ya wanawake.
Unaona unahisi haya kuhusu fazangu wewe.
Basi nanihusu mimi mwanamke wanawake.
Wewe mbona kama hivyo fazangu? Wewe choko kama huyu, yaani wewe mwanamke mwenzio huyu.
Mimi nakubali.
Wewe shangingi tu fazangu.
Nakubali mimi.
Wewe shakwambia shangingi.
Hapa mimi nakuwa ni mwanamke, kwani nitakataa?
Sasa unajikilinganya nini vipi? Wewe anataka hela yangu, usiondoke hapa bila hela yangu.
Umepata. Nisikize vizuri nikakuangalizie ndani, umepata hela yako.
Una uhakika? Una uhakika?
Umepata babangu.
Haina kufa.
Kukuwa mpole babangu.
Oh, nitapita naye ujue faza, ujue sio kaniletea noma mo ndani ujue. Wewe usijilinganye muda mrefu unachukua ujue fazangu.
Da cute. Da mwantu. Alafu kama kunasikia harufu eh?
Ehe, afu nitaka nikuulize.
Nimejamba.
Kaka.
Hii hapa hii. Ndio hicho nilichokuwa nacho bla zangu, kukupokea tu.
Oh, nahisi mimi nimetoka huko nimepata buku kwa mara yako.
Basi acha nikakuangalia nyingine.
Acha upunda, jichokonoe mwanaume, force mazingira yangu kwanza.
Na sawa.
Leta hela hiyo.
Maana unaongea magumu hayo, mimi njichokonyoe. Sawa, naleta baba, naleta.
Wewe unakufa kufa, unakufa kufa, alafu maunda si atakaji kurushiwa na wachumba kama nyinyi mjie dakika za mwisho. Sasa ulikuwa umwachia nani pia? Kwa choko nini? Akija mwambie nakuja kufuata mazingira yangu, yani kama mafuta tu mabani.
Sawa.
Tumeelewana?
Sawa bro.
Sije nikakuharibia. Umeona kaka Dusko?
Yes.
Hii nauli kuja na kurudi kumkosa mazingira yangu kuyakosa.
Kumbe. Mimi nikajua labda unakaa Chalinze, kumbe hapo tu.
Huyo mkeo na biashara naye kubwa kishenzi.
Bro. Mambo yanake hayo.
Kwa mimi mwanamke.
Sio wanawake Mimi nasema mambo yetu sisi wanawake tuna mambo mengi wanawake sisi.
Sikia. Nachora. Ila ndageuka.
Haina tabu.
Mwambie Ochoko.
Nitamwambia mwenzangu.
Nikute mazingira yako.
Nitamwambia. Nitamwambia. Nikusindikize. Toba.
Darkness fade.
Zaidi ulivyosikia wewe. Asma, mimi ni mkubwa. Isitoshe, mimi ni mtoto wa Kiislamu, najua vitu vyote kuhusu tohara. Hii harufu inayotoka humu ndani sio ya paka, panya wala uchafu wowote ule. Hii harufu ni ya maiti.
Maiti?
Ndiyo, maiti. Isitoshe, Tausi ana siku 3 haonekani nyumbani kwao. Alafu humu ndani ni anakaa Lavani, na huyo Lavani ni mtu wake Tausi, na huyo Tausi ana siku ya 3 hajaonekana nyumbani kwao.
Basi Daswafa, mimi nadhani tukatoe taarifa polisi au kwa wazazi wake.
No. Mungu wangu. Polisi tena?
Maiti?
Ndiyo, maiti. Isitoshe, Tausi ana siku 3 haonekani nyumbani kwao. Alafu humu ndani ni anakaa Lavani, na huyo Lavani ni mtu wake Tausi, na huyo Tausi ana siku ya 3 hajaonekana nyumbani kwao.
Basi Daswafa, mimi nadhani tukatoe taarifa polisi au kwa wazazi wake.
No. Mungu wangu. Polisi tena? Lavani mimi. Tausi.
Asma, subiri. Hilo wazo ulilolitoa la kwenda kutoa taarifa polisi linaweza likawa zuri na likawa baya kwetu. Hivi huoni linaweza likatuletea shida baadaye? Sisi tunaweza tukafanya tukawa mashahidi, alafu sisi hivyo vitu havituhusu kabisa.
Ni kweli unachosema, ila naogopa yule kaka katusikia, na hofu yangu kubwa sije kama ametuona. Je, kama ametuona itakuwa ni shida.
Sisi tukutana naye tunamwambia hatujamuongelea yeye. Yaani hatujamuongelea yeye kabisa.
Si rahisi kama unavyodhani, ila twende.
Tuondoke mdogo wangu.
Haya, vipi mwenzetu? Kulikoni? Mashavu amemvimbiana kama mpishi wa jela. Imekuwaje kwanza hapa? Eh? Wewe si nishakufukuza? Umi, nimekufukuza, imekuwaje unarudi tena hapa?
Lakini mume wangu wewe unaridhika mimi kwenda huko mtaani kutangatanga kama ndege?
Nyauba we. Mshenzi mjalana ulokosa aibu, mpumbavu mkubwa we. Mwanamke mzima unaokosa haya. Wewe sio ndege tu. Wewe ni zaidi ya kunguru, tena haufugiki. Hivi Umi, kwenye maisha yangu sijawahi kufikiria hata siku moja kwenda kuozea jela. Na kuishi kwangu kote na wewe, sijawahi kujua kwamba wewe ni mwanamke jasiri kiasi hicho.
Tausi. Tausi wangu. Tausi, mbona umeamua kuniacha peke yangu? Nitakuwa mgeni wa nani kwenye hii dunia?
Tambo zote zile ambazo nilikuwa natamba mbele za vijana wenzangu nitamtambia nani? Amka mama. Tausi, amka, nitaeleza nini mimi ndugu zangu? Tausi, mama, kweli uniache peke yangu mimi?
Sasa nasemaje? Kwa hayo yote ulionifanyia, naomba uondoke kabla sijakuitia polisi. Tafadhali nakuomba, nakuomba.
Ungejaribu basi kunisikiliza na mimi japo kidogo tu.
Nikusikilize? Masikio yangu hayapo kusikiliza ujinga, na nikikusikiliza ujinga ni sawasawa nimeenda polisi mwenyewe. Ondoka.
Nisikilize basi japo kidogo.
Haya, umri huu niende jela na kuwa mpishi? Umri huu naenda kuwa jela na kuwa mlinzi na kuwa nini? Naomba ondoke, mshenzi wewe. Mbavu wewe. Mshenzi wewe. Ala? Ungesubiri uone nikukomeshe adabu yako. Mbwa wewe. Mwanamke gani? Mashavu yamenenepea kapa kala Muhimbili. Uliangalia mwili hilo. Mbwa wewe. Ala? Maani mpaka kayatoa jasho mpwa, mpaka mpwa pwapwa. Mpumbavu huyu. Udadeki.
Mungu, niache niteseke peke yangu. Mungu, niache nisalani peke yangu. Malengo yetu mimi na wewe yako wapi? Tulichokipanga mimi na wewe kiko wapi? Najuta kwa nini niliweza pia kukushauri na kukupeleka. Ona leo dunia imeniandama, dunia nimeibeba. Amka, Tausi, amka basi. E Mungu wangu, nione na mimi basi.
Dada, kuna habari zimesambaa huko mtaani kwamba Tausi amefariki, na kama unavyojua Tausi alikuwa na mahusiano na kaka yetu.
Mdogo wangu, kumbe nawe pia umezipata?
Ndio, nimezipata.
Hata mimi pia nimezipata, lakini sina uhakika kama ni kweli au sio kweli.
Na kama unavyojua kwenye familia yetu tumezaliwa watoto watatu tu, mimi, wewe hapo afu na kaka. Afu isitoshe kaka yetu ndio tegemezi kubwa lililobaki, na babake Tausi alivyokuwa mkali yule, kashaenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Sasa hapo sijui tutafanyeje.
Hapa kuna kitu inatakiwa tufanye, twende huko kwa kaka tukaufahamu ukweli.
Sawa. Na ikitokea kwamba yeye ndo kafanya hilo jambo, natakiwa tumshauri aondoke, aende mbali na hii sehemu, asije akapata matatizo.
Sawa mdogo wangu, naomba tujiandae ili twende.
Sawa.
Wewe jamaa. Oya. Vipi? Mbona nyumbani kwako kuna harufu kali sana? Unawezaje kuivumilia hiyo harufu?
Amna jirani, unajua choo changu mimi kimefloat, lakini muda si mrefu kwamba nakuja kukifanyia ukarabati ndugu yangu.
Ka! Bwana, unawatesa hata na wengine huko nje. Sasa mwanangu wewe, I say ni harufu ni kali.
Samahani sana kwa hilo jirani.
Hebu fanya hivyo. Sawa? Fanya hivyo, unawatesa wengine, alafu hapa ni njiani ujue.
Sawa. Hivi mimi nitadanganya mpaka lini? Nitaongopea mpaka lini? Siku za mwezi ni 40 na hakuna la mwanzo linalokosa mwisho. Itafikia wakati uongo wote utaisha. Sijui nitadanganya nini.
Ile ulifanikiwa kunikimbia, lakini ukajua kwamba sitokupata. Sasa leo nataka mzigo wangu, sijui unanielewa? Naomba mzigo wangu unipe sasa hivi, sihitaji maelezo mengi.
Sina mamlaka ya kukuambia mzigo ulipo. Umenielewa? Na hisi unamfahamu mwenye mzigo, kamfuate mwenyewe.
Nadhani unijui vizuri. Sasa basi, katika kitu changu niko tayari kufanya chochote, hata kukupoteza, ili mradi huo mzigo upatikane.
Nimeshamaliza. Mzigo wako sina, kamfate.
Siku ile umejikimbiza, yaani hapa sinyanyui mguu mpaka mzigo ni upata. Sijui unanielewa?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe niachie mimi wewe. Mimi namudu kwa namna yote, yani nje ndani wewe anitoki.
Una uhakika?
Mimi na uhakika na kitu ninachokiongea, wewe vipi unachukuliaje?
Haya, sawa.
Na maana mpaka leo namba zangu zijue uzara. Oa wewe, sikilize mwanamke, nikwambie kitu kimoja. Sitaki dharau. Alafu sitaki kujiparachua kwenye 18 zangu. Nina shida na mzigo.
Nimeshaambia mzigo sina, kamfuateni aliyemtuma.
Wewe unajichukuliaje? Unajichukulia shangingi mkubwa mtumwa, sio? Sikiliza. Kabla mtaa hujajua wewe ni nani na unahusiana na nini, alafu mzigo wangu imekuwa kwaje? Nataka mali yetu. La sivyo nakugongea promo moja ya kufa mtu. Yaani nakugongea promo yani mpaka serikali itajua kama wewe mchawi, wewe mwizi. Yaani wewe hapo serikali yako itajua kama wewe nani. Sababu najua unajingatangata afu watu hawajui nani. Kabla sijakuharibia nataka mzigo wetu. La sivyo nakugongea promo moja ya kufa mtu. Yaani nakugongea promo yani mpaka serikali itajua kama wewe mchawi, wewe mwizi. Yaani wewe hapo serikali yako itajua kama wewe nani. Sababu najua unajingatangata afu watu hawajui nani. Kabla sijakuharibia nataka mzigo wetu.
Maiti?
Ndiyo, maiti. Isitoshe, Tausi ana siku 3 haonekani nyumbani kwao. Alafu humu ndani ni anakaa Lavani, na huyo Lavani ni mtu wake Tausi, na huyo Tausi ana siku ya 3 hajaonekana nyumbani kwao.
Basi Dasofa, mimi nadhani tukatoe taarifa polisi au kwa wazazi wake.
No. Mungu wangu. Polisi tena? Lavani mimi. Tausi.
Habari zenu jamani?
Salama.
Mko poa? Mbona mnajibu kigonjwa gonjwa? Sawa.
Tuko poa.
Mko poa eh? Na nashukuru. Nani Sofa? Umezao cha upepo eh? Cha upepo ungetusubiria kidogo tuzungumze mazungumzo ya kitu uzima. Maana Waswahili wanakuambia mtoto mdogo akai na hela, mtoto mdogo anakaa na nya kwenye pampas. Kwa ungekaa pale hata ujijambie peke yako. Si tusisikie mijambo ya mtoto mdogo. Kaa hapo eh. Nani umesikia?
Lavani kimbia.
Tausi. Tausi.
Ni mimi lakini sio yule wako tena. Utauawa, kimbia.
Kwani kuna nini? Sawa. Basi nichukue tuondoke wote.
Hapana, haiwezekani. Kwa sasa mimi ni roho.
Roho?
Ndio hivyo, huwezi kunishika wala kuniona nikiamua. Najua yote yalotokea, hujakusudia. Ila nitakulinda kama ulivyohitaji kulinda maisha yangu. Kwa sasa kimbia na uende mbali na hapa.
Sawa.
Nikwambie tu kitu, labda nikwambie tu. Sofa, mimi bana binafsi nilikuwa nikikuona, kila nikikuona moyo wangu waga unaenda pembeni. Unatoka nje ya malengo. Unaacha figo, unaacha bandama. Sasa nikasema leo nikutolee tu ukimya. Binafsi mimi nahitaji uwe mpenzi wangu. Na sio mpenzi tu kwamba uwe mpenzi mtazamaji, uwe mpenzi mwangaliaji, uwe mpenzi kitovu cha uzembe. Hapana. Nataka uwe mpenzi wangu, yani mapenzi ya ambayo yenye masambo yenye. So which can I do it? I want to you closing and closing you, me and you. So naomba nielewe kwenye hilo.
Umemaliza?
Wakati naanza sijakwambia, ni shobo zangu tu za kuropoka ropoka, nikaamua nikusimamishe tu kwa ni sasa samani kwenye hilo. Nisamehe. Ila binafsi nahitaji uwe karibu na mimi binafsi, kwa sababu naona upweke una shida. Upweke mwana alana, mjalana mkumbatia ukuta. Kumbatia mito kitakukuta. Cha bwana ukuta kwenye mkukuta.
Kiufupi tu mimi sikuhitaji. Isitoshe wewe ni mtu mzima alafu ni mume wa mtu.
Nikwambie tu kwenye utu uzima, umri utu uzima ni wangu mimi. Na wewe ni mdogo. Kwa kwenye umri wako na umri wangu tutachanganya tu tunapata kibaba. Ababa ujaza kibaba, umenielewa eh? Kwa wako na mimi tunajaza mwenye masaa mwenye. Na turudi kwamba kwa mimi ni mke wa mume wa mtu mpaka mke wa mtu. Naye najichanganya. Kusema mimi ni mume wa mtu, mimi sio mume wa mtu. Mke wangu mimi nimeshamfukuza. Chanzo cha kumfukuza mke wangu ni muuaji. Amemuua Tausi, kisa ametoa mimba. Umenielewa eh? Kwa mimi binafsi nimeamua kumwambia afungashe kile kilichokuwa chake, go home. Nimemwambia no job, go home. You should disappear, amesapia at home. Kwa ndio maana nakwambia kwamba cha msingi ni wewe uzingatie tu. Kuzingatia kwanza, weka namba. Weka namba hapa. Weka namba kwa simu. Ni kutoa hofu kingine kwamba sio kwamba mimi ndio nimemtia mimba Tausi. Tausi ametoka na mimba huko alipotoka, amekuja kwa mke wangu, amemtoa mimba, ndio bahati mbaya amefariki. Kwa hiyo usije ukajua kwamba mimi nimemtia mimba Tausi. No, that is not my fault. That is not my concern, that is not my sin. Umenielewa eh? Kingine, hebu hii utaweka vocha. Weka vocha. Asante cha upepo eh? Basi haya, bye.
Tuondoke ndugu yangu.
Bwana Mwambwende. Tajiri.
Ah.
What's poppin'?
What's good?
What's poppin'?
What's good?
What's poppin'?
Vipi tajiri?
Safi, kwema ndugu yangu.
Ah, kwema ndugu yangu. Mbona yaya wapi?
Ah, bwana wewe acha tu ndugu yangu. Pilika pilika hizi za mtu mweusi hizi ndugu yangu, kunafika kipindi yani mpaka unaonekana wewe mweu. Hapa naenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kuna kesi naenda kumshtakia mtu.
Kesi gani hiyo ndugu yangu?
Ah, kuna kijana mmoja yule torutoru hivi anajiita Lavani bwana, huwezi amini. Chumba chake kinatoa harufu, naambiwa kama anafuga paka au anafuga nyau au anafuga taka. Kwa hiyo hapo unavyoniona naenda kwa mwenyekiti, tuende tufanye juu chini, ule mlango tuvunje, tutoe ule uchafu uliokuwepo mule ndani, tujue tunafanya nini. Kwa hiyo hapo unavyoniona naenda kwa mwenyekiti.
Sasa mbona huyo Lavani unaambia unamuongelea wewe hapa? Mimi nimemwona mtakati hapo kwa mzee Mchome, ndo kaenda huko sasa anakimbia.
Unasemaje?
Ndugu yangu anakimbia.
Sasa nakimbiaje wakati chumba chake kinatoa harufu? Hebu twende.
Wewe ni nani? Na mbona unaita jina langu afu bila mimi mwenyewe kukufahamu?
Mimi ni maiti ya mtoto wa mfalme wa eneo hili. Wewe umetokea wapi na huku umefikaje?
Kiukweli mimi nimetokea huku na nilikuwa tu napita hapa nakimbia, lakini nimefika hapa kwa sababu ya kujificha. Kwani hapa mimi niko wapi?
Hapa ni gizani na hapa wanaishi watu waliokufa tu. Nashangaa kukuona hapa wakati wewe ni roho na mwili.
Sawa. Basi mimi naomba mimi niondoke kwa sababu mimi sio maiti.
Ndio njia ya kurudi. Ulikotoka ni kulala kwenye kaburi langu.
Usimfuate!
Sawa. Basi mimi naomba mimi niondoke kwa sababu mimi sio maiti.
Ndio njia ya kurudi. Ulikotoka ni kulala kwenye kaburi langu.
Usimfuate!
Huyu si mke wa Mambwende huyu? Ah, ila anyway, tunachombea.
Ndugu yangu Moti, imekuwaje unagonga mlango hivi kawa unakuja kufanya ukarabati? Kuna shida gani ndugu yangu mpaka ukagonga hodi kiasi hivyo?
Unajua kaka, mimi hapa nimekuja kwa kitu kimoja tu. Nataka nijue ukweli na inaonekana wewe ndio hujui chochote.
Na labda nikwambie tu, mimi ni mtandao mkubwa ambao sijawahi pitwa na taarifa yoyote. Haya, niambie taarifa gani hizo?
Sawa. Mke wako yuko wapi?
Mke wangu? Taarifa za mke wangu zishakwambia kwamba mke wangu mimi nishakumfukuza, yuko huko anatangatanga mtaani. Hapa hakai sasa hivi.
Tatizo shida yako, yani shida yako wewe ni mjuaji ndugu yangu. Unajua kama mke wako sasa hivi yuko mtaani huko anakimbizwa na polisi na mpaka sasa hivi ashamkamata anampeleka kituoni.
Da. Mshikaji wangu mimi nilijua tu. Na nikukumbushe tu na hiyo kesi yenyewe na yule kijana tulomfukuza jana ndio mhusika wa hayo mambo yote.
Kwani imekuwaje?
Nikwambie tu Moti, mke wangu mimi Kukaa naye kote miaka yangu yote nakaa naye, sijawahi kujua kwamba mke wangu anatoa mimba. Na juzi narudi ndio nakuja kugundua mambo yote, uchafu wote kwamba mke wangu anatoa mimba. Na sio kutoa mimba tu, ana vitu vingine ambavyo viko nyuma ya pazia. By the way, nilivyorudi ndio nikajua ukweli mzima kwamba mke wangu ni mtu aina gani.
Unajua kesi ya mauaji lazima ufungwe kifungo cha maisha. Na mimi nilikuwa nahisi hivyo hivyo. Sasa kumbe ni kweli?
Ya, ni kweli. Na ambacho nafurahi, wacha dunia imfundishe. Dunia ikimfundisha atajua kwamba umuhimu wa tako ni kukalia kichwa. Kama hujui umuhimu wa tako, basi huwezi kujua umuhimu wa kichwa. Na kama ukijua umuhimu wa kichwa, basi tako pia lina umuhimu wake. Kwa atajua umuhimu wa mumewe na atajua umuhimu wa wazazi kumlea kwenye misingi ya maadili ya kidini. Kwa kama atafundishwa jela, basi atajua nini, kwa nini nilikuwa nakataza asifanye hivi, asimame kwenye misingi ninayoitaka mimi kama mwanaume wake. Waswahili wanasema ukitaka kujua umuhimu wa tako kalia kichwa. Umuhimu wangu utaonekana pale huko atapokutana na wenzie wajalana, wasiojua lana wala vibaya.
Basi sawa ndugu yangu, ngoja mimi niwahi kwenye harakati zangu zingine.
Haina tabu, haina tabu kaka.
Haya.
We mama, jamii ilikupa zamana. We mama, we mama, jamii ilikuna wamana. We mama, umevunja uaminifu wako kwa vitu vidogo.
Swafa, imekuwa kama bahati mimi na wewe kuonana hapa. Sasa sijui tunaweza tukaongea kidogo pembeni.
Una shida gani?
Sawa. Unajua nini Swafa? Mbona sasa hivi hata simu nikikupigia upokei? Wewe pia unipigii, sijasikia milio. Sasa nakuwa nashangaa, yani sikuelewi. Isitoshe, kila siku ulikuwa unakuja geto. Sasa hivi sikuelewi, utokei kabisa yani. Niko bored pale home. Kwa nini sasa? Shida ni nini?
Mimi sikuona kama umenitafuta.
Basi sawa. Baadaye tunaweza tukaonana.
Sawa, kama nikipata muda.
We mama, jamii ilikupa zamana. We mama, we mama, jamii ilikuna wamana. We mama.
Oa. Yaani leo huyu manzi akija nitakavyomshikilia, nitakavyomkamia kumba babake. Yaani kwanza atahadisia hadi mashoga zake. Yaani mimi nitakavyomfanya ni moto tu. Hii, moto unawaka, tulipuke ndani na baridi. Kwanza kanga nipigie hapa. Sijakaa nini?
We mama, jamii ilikupa zamana. We mama, we mama, jamii ilikuna wamana. We mama, umevunja uaminifu wako kwa vitu vidogo tu. Kumbe wewe hauna maana, ulijua utafanya.
Hapatikani. Sema nini? Kuna mapenzi alafu kuna kazi. Ngoja tu niende kwa bosi wangu Mambwende, nijue tunafanyaje na shida.
Na tena huyo. Kumbe Moti.
Vipi kaka?
Moti boy.
Unyama.
Unyama na ududu. Maana sasa hivi nakuangalia hivi ng'onzi.
Macho unafiki.
Leo unafiki hapa. Sasa bora ulivyofika ndugu yangu. Bana mimi niko na chenchede huko. Niko na mwali. Sasa niko natakaje baba? Bora ulivyokuja kwa sababu unajua vimwali vyenyewe hivi vile vya bukube.
Bukubenga. Sasa nilikuwa nataka uangalie so kama namna gani vipi, tujue tunamtoaje mtoto. Niangalizie so baba, kushoto na kusoto, kusoto na kulia.
Baridi.
Ah baba. Tulia baba. Mpaka tulia baba, tulia mama.
Oh, fresh morning.
Ah, unyama eh? Ah, sawa. Mama mtu. Ah, basi twenzetu. Twenzetu. Utapitia njia hii. Moti sikiliza basi. Tulia basi, tulia, tulia baba, tulia kwanza. Shida nini? Shida nini mzee wangu? Mbona unatumia hasira? Umesikia mama mtu? Cool down, calm down. Moti nini? Nini unafanya ndugu yangu? Aya, unamkumbatiaje shemeji yako na kumkaba? Unataka kumuua? Ah, mimi utamu nitaupatia wapi ndugu yangu ukimuua huyu? Hebu acha hasira bwana. Vitu gani? Yaani hasira za masofa unataka kuleta huku kwenye mapenzi? Bibi, go away. Haya, Moti nini unafanya? Unataka kunitia aibu mbele ya shemeji yako? Nini unafanya sasa mwanangu? Yaani hasira ya kukosa masofa, ya kukosa wateja wa masofa, unataka kuleta kwa mademu za watu bwana? Mimi sipendi bwana.
Mambwende. Hivi unajua kama ule mimi ni mpenzi wangu?
Abe?
Na uwezi amini. Yaani mimi mchana nimeonana naye, tumepanga vizuri tuonane, na akaniambiaje baadaye atakuja geto. Mimi nimekaa namsikilizia muda wote. Napiga simu zangu, simu kibao, apokei. Dakika mwisho akaja sijui akaniblock, sijui kazima simu, hapatikani. Sasa nikasemaje, mazingira ya mapenzi na kazi bora nini? Bora kazi. Nikasema ngoja nikamwone bosi wangu Mambwende na mazingira ile ting tang ting tang atanifanyia hata chochote kitu. Sasa mwanangu mimi nimekuja huku afu mazingira ndo kama haya.
Mimi mwanangu huwezi amini, sikufichi baba. Sikufichi ndugu yangu, mambo yote haya ngendeme zote ninazozifanya hivi, mimi sijui kama yule mwali wako. Na angelikuwa mimi najua yule kwamba mwali wako nisingegusa hata chembe. Baba nisamee ndugu yangu. Na ambacho hujui nikwambie tu. Nadhani unazijua ajali za ndege baba, na maangani huko. Ajali za ndege sio kwamba wanafanya makusudi. Ni bahati mbaya tu kwamba pilot hajui kwamba anapitisha njia anga ipi, kwa sababu kuna anga tano. Kuna anga B, anga C, anga D, delta. Mnipata vizuri? Kwa hizo anga zikitofautiana tu kwa pilot, ndege zinagongana. Kwa tufanye kama tumegonganisha ndege ndugu yangu. Hao wanawake babu, hao wanawake wasitufanye tukawa tofauti mimi na wewe mamen. What's up?
What's up?
Yeah, what's good? What's good? You give me? Haina tabu, mimi nipo kwenye mchakato wa kwenda kufua mashuka. So unajua tena. Nakutandika magodoro mpaka godoro kitanda.
Fresh, haina noma mwanangu. Japo umenikunutia lakini
haina tabu. Hapo cha msingi tafuta soda kunywa. Shushia ili tukio kubwa sana, lakini najua wewe kwa sababu mimi mwanao umeflash. Ba, what's good? What's good? What's good my man? Inauma lakini anajikaza tu.
Tausi, Tausi, Tausi analia. Tausi, Tausi anahangaika na dunia. Alihangaika muda mrefu kutafuta ujauzito, na leo amebaki na simanzi, hajashika hata mtoto. Alimuamini Umi kama mkunga, kumbe sivyo, ni mshirikina. Akampa dawa dawa atibu maradhi yake, kumbe lengo lake kuharibu mimba yake. Yeah. Darkness Whoa, whoa, whoa. Darkness Yeah. Darkness Whoa, whoa. Darkness. We mama, jamii ilikupa zamana. We mama, we mama, jamii ilikuna wamana. We mama, umevunja uaminifu wako kwa vitu vidogo tu, kumbe
Wewe hauna maana, ulijua utafanya siri siri siri. We mama Umi, Umi unatesa watu we Umi, Umi kumbe ni mshirikina. Hata mumewe aliumia baada ya kujua kwamba Umi ni mshirikina, akamua kutimua